Naam, mwanamke akijihuluu, kwa maana kujivua kutoka katika ndoa, huyo atarudisha mahari. Wengine wamesema ni yale mahari, wengine wamesema atarudisha atakachotakiwa akitoe na huyo mume wake, iwe ni mahari yote au mahari nusu yake au zaidi ya mahari. Nataka talaka, jikomboe. Nikupe nini sasa babake Muhammadi? Nipe milioni 2 au nirudishie mahari yangu, kitanda changu na godoro langu na makabati yangu, kabati la nguo na kabati la vyombo. Tafute mke mwingine nioe, tusisumbuane bwana. Lakini pia huangaliwa ni nani atakayerudisha mahari. Yaani kuna baadhi ya wakati wanawake wengine hawajui haki zao. Sio kila mwanamke arudishe mahari. Kinachoangaliwa nini kwanza, anataka kipi kimepelekea kutaka kuivunja ndoa? Ni matatizo ya upande wa dini kwa mume, au ni yeye mwenyewe tu kwamba amemchukia tu yule mume pasina kumtia kasoro kwenye upande wa dini yake? Hili laangaliwa. Sababu mwanamke ambaye anakaa na mume asiyeswali, anamwambia swali, hataki. Anamwambia simamia wajibu wako wa nyumba, matumizi, mume hana matumizi, hajali watoto. Au mume ni mpigaji, anapiga piga balaa, mume anapiga. Au mume mtusi, anawatusi wazazi wa mke, kila siku matusi na masimango. Kwa ikiwa mume ana matatizo haya, hatumwambii mwanamke ajihuluu, tumwambie dai talaka. Hapa wewe umehalalikiwa kudai talaka. Si haswali huyu bwana, haswali huyu, mnywa pombe huyu, asharati huyu, huyu kadha huyu, dai talaka. Na haya huja baada ya kunasihiwa yule mwanamume na hakubali nasaha,